We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing, you are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all, we give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be
Shalom, shalom, man of God, Willy Ndongala.
Come on, say it again.
Shalom, shalom, Master Steffi.
We give you all
Mungu akutie nguvu sana. Bwana akutie nguvu.
the glory
Shalom, shalom, Mama Nicole.
in this place tonight.
Shalom, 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 shalom.
We worship you, our Lord. You are.
Shalom, Veva, Chance.
Come on, one more time, all over this building.
Shalom, shalom.
Declare it, declare it.
Shalom, Mama Kasa.
We give you
Shalom. Shalom, Waju. Shalom, shalom, Antoinette, Tony. Shalom, Mugisha, Valérie Ndelo. Shalom, Safi Longola. Shalom, Veronique. Shalom, shalom. Karibu nyote, karibu. Shalom, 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 shalom.
We give you all.
Hallelujah.
You are worthy. Oh, we with your hands lifted up in your own voice, with your own song, fill this room with worship. Fill this room with worship. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord.
Katika muda wetu wa maombi ya asante sana. Tumechelewa ndio, tunaomba samahani. Bwana awabariki sana.
We give you all. We give you all.
Ya karibu sana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu azidi kuwabariki na kuwatendea mema. Ya ndiyo, tunaomba samahani kwa sababu tumechelewa kidogo. Ya asante sana kwa wale ambao wanaotufuatilia. Bwana awabariki. Lakini katika muda kidogo tu tunakwenda kuingia katika muda wetu wa maombi ya nawe ukiwa pamoja nasi katika wimbo hii, Bwana akubariki sana.
Oh, rien ne peut être créé si tu n'as pas encore parlé. Alpha. Avant qu'Abraham ne fût tué,
Shalom, shalom Mama Tesi, karibu sana.
oh Alpha,
Bwana akubariki. Bwana tubariki sote.
mon Seigneur, tu sais comment commencer à faire naître en moi tes louanges.
Karibu sana Brianna, Esther. Bwana akubariki sana Mama Joseph.
Alpha Omega, Alpha Omega, le Dieu de tout temps qui conduit mes pas.
Karibu sana Mama Adele. Bwana awabariki sana.
Alpha Omega,
Alléluia. C'est toi qui conduis notre pas, Seigneur. Alléluia.
Alpha Omega.
Alpha et l'Oméga, notre Créateur. Oh, mon espoir. Alléluia.
Tu as compté tous mes pas depuis le sein de ma mère.
Yes. Oui, Seigneur.
Alpha, ton amour a précédé mes efforts de sainteté. Alpha, l'auteur de l'histoire de nos vies. Oh, Alpha,
Oui, Seigneur.
mon sauveur, tu sais comment commencer une histoire jamais imaginée. Alpha Omega, Alpha Omega, le Dieu de tout temps qui conduit mes pas.
Oui, Seigneur. Oui, Jésus. Shalom, shalom, Mama Florine, karibu sana. Bwana kubariki.
Alpha Omega,
Hallelujah.
Alpha Omega.
Seigneur. Hallelujah.
Souvent le voleur vient en premier et le sauveur en dernier.
Ouais,
Il s'appelle Oméga.
vraiment. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur.
Tant qu'il y a la vie dans mon corps et que tu n'en as pas décidé, je n'ai pas peur, car aucun homme n'a le chrono qui décide la fin de mon parcours.
Jésus, Jésus, Jésus. Je n'ai pas peur. Yes.
Même quand ma chair me lâcherait, mon espoir s'en irait.
Yes.
J'attendrai Oméga, je courrai jusqu'au bout mon parcours, jusqu'à la ligne où m'attend Oméga.
Ouais, c'est vrai. Yeah.
Même en dernier lieu, il se lève pour moi, mon Rédempteur qui me défend. Alpha Omega, Alpha Omega, le Dieu de tout temps, qui conduit mes pas. Alpha Omega, Alpha Omega.
Oh Dieu.
Je ne lâcherai pas, j'irai jusqu'au bout.
Même la chair me lâche.
J'avancerai
Je resterai fidèle devant toi, Seigneur.
jusqu'à la ligne.
Alléluia.
J'avancerai parce que tu m'attends, Seigneur. Je ne lâcherai pas.
Même les jours chantent. Je resterai fidèle devant toi, Seigneur. Oh, Alléluia. Alpha Omega.
Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega, Alpha Omega,
Aidez-nous, Seigneur, d'être fidèles devant toi, Seigneur. Crée en nous, oh Seigneur, un nouvel esprit.
Alpha Omega,
Esprit d'adoration, esprit de t'aimer, esprit de suivre, Seigneur.
Alpha Omega,
C'est toi qui crée, qui donne le vouloir et le faire en nous, Seigneur.
Alpha Omega.
Alpha et l'Omega, fortifie-nous. Hallelujah, hallelujah. Ya, asante sana, karibuni tena kwa jina la Yesu. Acha tumshukuru Mungu kwa huyu muda ambao Bwana ametupatia. Jehova Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya muda na saa kama na hii ambao Bwana umetuwezesha na umetupatia tena pumzi na afya ya uhai. Sote tuko amani, ingawaje milima, ingawaje vibambazi, ingawaje kupanda kuteremka, ingawaje Bwana huku na kule, wamoja wametazama Bwana wakiona ya kwamba kuna njia, lakini Bwana matumaini yetu yako katika wewe. Tunasema asante kwa sababu bado tunaishi. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa kuwa umetulinda. Tunakushukuru mfalme wa amani kwa kuwa umetupigania. Asante kwa wale wote ambao Bwana umewawezesha siku hii tena tuweze kuwa tena mbele zako Bwana. Si nguvu zetu, lakini yote ni Roho Mtakatifu ambaye ametuwezesha, si kwa nguvu zetu, si kwa majeshi, bali ni kwa uweza wako, Roho Mtakatifu. Tunasema asante kwa ajili ya taifa lako ambalo tumekusanyika nalo siku ya leo. Acha uonekane Mungu, acha uonekane Baba, acha uonekane msaada pale ambapo labda Mungu hawaone njia, onesha njia. Tunakuabudu ewe Mungu wa mbinguni, tunakuabudu ewe Simba la kabila la Yuda, tunakuabudu e mfalme wa amani, tunakuheshimu wewe kimbilio letu, tunakuheshimu e mfariji wetu, Tunakuheshimu e mfalme wa amani, tunakuheshimu ewe Mungu wa baraka, wewe baba yetu, wewe mfalme wetu, wewe kimbilio letu, uonekane Mungu wetu. Jehova, tunakubariki kwa sababu ya muda mzuri. Acha uwe pamoja nasi, bariki kila umoja ambaye iko pamoja nasi na wale ambao watakaotusikia hapo nyuma wakiwa makazini. Bwana uwalinde na uwatendee Bwana mema. Tunawaombea Bwana watu wako, wakina ndugu Emmanuel, wakina da Jose ambao wametuandikia wakisema ya kwamba Bwana watakuwa pamoja nasi lakini wako kazini. Bwana uwatendee mema Bwana, na wengine wote tofauti uwatendee mema. Mkono wako Bwana uwe juu yao. Bariki wanaotusikia, bariki watakaotusikia. Asante kwa sababu neema yako itaendelea kutenda kazi. Ni kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ya karibuni tena nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana awatendee mema ninyi nyote ambao mko pamoja nasi siku ya leo. Ya karibuni sana, karibuni sana Alishu. Bwana akubariki na akutendee mema. Bwana awabariki ninyi nyote. Ya ninataka niulize, nimemwona Stefi online. Ya nafikiri uko pamoja nasi. Ya kama uko pamoja nasi, ya nahitaji nione kama uko pamoja nasi. Ya karibu sana Stefi, karibu sana kama uko pamoja nasi. Nimeona kama iko online. Amen. Ya Stefi, shalom. Ya Stefi, Mungu amtie nguvu, iko pamoja nasi. Ya tumeanza naye maombi na tulikuwa naye katika maombi, lakini mipango ya Bwana ni hivyo. Mungu amtie nguvu na Mungu akuwezeshe katika kipindi ambacho unachokipitia. Tunamwomba Mungu akutie nguvu. Ya unajua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ni multisystem. Ya na Biblia inasema ya kwamba yeye ni baba wa mayatima. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, Mungu akufariji katika kipindi ambacho umo ndani. Ya yote ya Mungu anayajua. Mungu anayajua. Mungu akutie nguvu na Bwana akuwezeshe. Ya asante sana kuwa pamoja nasi, na Bwana akubariki sana, na Bwana akutie nguvu. Ya ni dada yetu ambaye amempoteza baba yake, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Ya Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa faraja. Ya wakati nimeona unaingia online, vraiment Mungu akutie nguvu, Bwana akubariki sana. Ya siku yetu ya leo ni siku ya 10 na ngapi? Ya 18. Siku yetu ya 18 ya naona wengine wanaandika wanasema Mungu akutie nguvu Stefi, ya Bwana akubariki sana. Ya tutazidi kumwombea, tutazidi kumwombea Mungu amtendee mema. Ya mzazi wake, wala ambao wanamfahamu hapo Bujumbura, jina lake Papa Kabundi Shapeta. Ya Stefi, Mungu akubariki. Shalom, shalom. Asante sana, Mungu akutie nguvu. Asante. Ya tunambariki Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Ya après i 21 jours, nataka wale ambao wanapenda mtaniandikia namba zenu inbox, mtaniandikia namba zenu inbox, tutacreate groupe ambao tutakuwa tunaitana Kwa sababu nimeona kuna watu ambao ni waaminifu, tutakuwa tunaitana, tutakuwa tunafanya priere kila wakati na mipango fulani ya na mengine nitayazungumza wakati kwa wale ambao watanitumia hizo namba tu create hiyo grupe yetu. Acha tuachane nayo mambo mengine, lakini ya tunakwenda katika neno letu la siku ya leo. Sisi ni washindaji katika Bwana, sisi ni washindaji katika Kristo Yesu, na Biblia inasema ya kwamba hatuenendi kwa yale ambao tunayoyaona, lakini tunaendeshwa kwa yale ambao yasiyofaa nini, yasiyoonekana. Ya jana tulikuwa na muda mzuri wa kuzungumza maneno ya Mungu, na ya hayo maneno yalikuwa kwa ajili ya kufanya nini? Kutusaidia katika maisha yetu ya kiroho na maisha yetu pia ya nini, ya kimaombi. Ya unajua Biblia inatuambia ya kwamba sisi ni washindaji. Sisi ni washindaji katika Kristo Yesu, na wale wote ambao waliozaliwa na nini, wale wote waliozaliwa na Mungu wote ni washindaji katika Kristo Yesu. Jana tumesema neno ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho wa pili, de Corinthiens 4:16, mtatusamee mtafsiri wa Kiingereza haiko disponible leo, lakini tutazungumza kwa Kiswahili ya lakini ataandika kwa maneno machache. 1 Corinthiens 4:16, Biblia inasema kwa hiyo hatukati tamaa, hata kama mtu wetu wa nje anafanya nini, anaharibika, ama mtu wetu wa nje anafanya nini, anachakaa. Biblia ya Kiswahili inasema anachakaa, lakini mtu wetu wa ndani anaendelea kujirenouveler, anaendelea kuwa mpya, anaendelea kuwa mpya siku kwa siku. Jana tukaona ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na matumaini, na ndiyo maana tulisoma katika kile kitabu cha Job, katika kitabu cha Job 14:7 mpaka 9, Job anasema ya kwamba bado espoir iko, hata muti wanaukata kwa harufu ya maji utafanya nini? Utatipuka tena. Ya tumeona tukasema ya kwamba hata kama nje vinaweza kuonekana, Job 7, 7, Job 14 7 à 9, Job chapitre 14 verset 7 à 9. Biblia inatuambia ya kwamba hata kama mtu wetu Job alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na utajiri, lakini utajiri wote ukafanya nini? Ukaondoka. Na ni nani ambaye aliyepana hiyo permission? Ukisoma Bible ilikuwa conversation entre Satan na nani? Na Mungu. Mungu akamuuliza Satan, umemuona mtu wangu? Akamuuliza Satan, unatoka wapi? Satan akasema nilikuwa nazunguruka hapo nini? Hapo duniani. Mungu akamwambia, ulimuona mwenye haki wangu Job? Ulimuona mwenye haki wangu, tia eko jina lako. Unajua ni vizuri sana Mungu akujue, ni vizuri sana Mungu akutemwanye, Mungu atemwanye ajue jina lako, ni vizuri sana. Lakini nataka nikwambie ya kwamba hivi katika hii periode, unisikie vizuri. Unajua kuna watu ambao wanasemaka ya kwamba shetani bado angaliki anafanya conversation na Mungu. No, no. Shetani hana droit ya kufanya tena conversation na nani? Na Mungu, kwa sababu damu ya Yesu ilifanya nini? Iliziwia. Damu ya Yesu iliziwia. Shetani hana mamlaka tena ya kufanya nini? Ya kuingia mbinguni. Lakini sikia nikwambie, Mungu alifanya nini? Mungu wakati alipozungumza na Ayubu ilikuwa ni Ancien Testament. Damu ya Yesu ilikuwa bado haijamwangika. Na wakati Mungu alipofanya hiyo conversation alimuuliza. Ndio maana inabidi vizuri watu wa Mungu, saa moja tulikuwa tunajifunza neno la Mungu, tujue Qu'est-ce que c'est l'Ancien Testament na Nouveau Testament? Kwa hii Nouveau Testament, mwa hii periode ambayo tumo ndani, tangia Yesu alikufa msalaba, hiyo barieri iliwekwa. Shetani hana tena mamlaka ya kuingia ili aweze kuzungumza na nani? Na Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anangoja hukumu, hana hiyo pouvoir. Kwa hiyo periode, sikia conversation ya Mungu na shetani. Mungu akamwambia, umemuona mtu wangu ama mwenye haki wangu Ayubu? Akasema ndiyo, nimemuona na umemubariki. Ni kwa sababu umefanya nini? Umemubariki, ndio maana unamuita nini? Mwenye haki. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, hatutakuwa watu wa kuonesha upendo wa Mungu kama vitu vyetu viko vizuri tu. Hata wakati mambo ni magumu, lazima tubaki waaminifu mbele za Mungu. Hata leo kama vitu haviendeki vizuri, lazima tubaki waaminifu mbele za Mungu. Hatutabaki wapendwa, hatutabaki washushu sheri wa Mungu sa tuko na pesa, sa vitu vyote vinashikika. Hata katika kipindi kigumu lazima tubaki waaminifu, tubaki waadorateur, waadoratrice mbele za Mungu, tukimsifu Mungu, tukimwabudu Mungu. Daudi anasema hata katika kitabu cha Isaya kinasema ya kwamba hata tukipita katika maji mengi, maji hayatatubeba. Hata tukipita katika moto, moto hautatuunguza. Hata ukipita ndani ya matatizo, hiyo matatizo haitakufanya kitu. Kwa sababu gani? Wewe uko katika mikono ya Mungu. Wewe uko katika kitanga cha mikono ya Mungu. Ndiyo maana tunambariki Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Hata tukiwa katika matatizo, tubaki waaminifu mbele za Bwana. Unisikie nikwambie kitu kimoja. Wakati shetani alimwambia Mungu, ulimbariki Ayubu, Mungu akamwambia, sio kwa sababu ninamwita mwenye haki, sio kwa sababu jini umbariki. Mungu alikuwa anamjua Ayubu. Mungu alikuwa anajua relation ya yeye na Job haisimami kuvitu. Relation ya yeye na Job haisimami juu Job ana watoto wazuri, ana ngamia, ana ng'ombe. Hiyo wakati mtu alikuwa akikuwa na ngamia, alikuwa iko kama vile na matros. Alikuwa iko kama vile na matrak, hizi matros kubwa, matrak zile za kabambi. Ndio ilikuwa ngamia hiyo wakati. Mang'ombe usiseme, alikuwa na mashamba na mashamba, alikuwa tajiri kabisa. Na Biblia inasema Mungu alimbariki. Na ukumbuke neno la Mungu linasema ya kwamba baraka za Mungu zinatajirisha. Sikia nikwambie, pako difference entre la bénédiction na prospérité. Unaweza kuwa uko prosper lakini hauna benediction. Kwa sababu kuna watu, kuna wapagani ambao ni watajiri lakini hawabarikiwa, hawana baraka. Lakini sisi wa Kristo tuna baraka za Mungu. Nous avons une bénédiction et la prospérité aussi. Kwa sababu la bénédiction, la prospérité suivre, prospérité inafuata bénédiction. Ama niseme utajiri ama baraka zinafuata utajiri, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba baraka za Mungu utajirisha. Watu wanaweza kuwa na magari, watu wanaweza kuwa na vitu, watu wanaweza kuwa na manyumba, watu wanaweza kuwa na vitu vingine, lakini unakutana ndani mwao hamuna amani. Lakini wewe mtu wa Mungu unakuwa na kagari kamoja, unakuwa na kanyumba kamoja, unakuwa na vitu ambavyo sio vya ajabu sana, lakini ndani ya moyo wako kunakuwa nini? Kunakuwa amani. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua ya kwamba baraka za Mungu ambazo unazo zitakutajirisha.
Kwa hiyo watu wengi, Wakristo wengi wanakuwaka wanafanya nini? Wanakuwaka wanaingia ndani ya confusion. Oh, nasikia nataingia mu vitu vingi sana. Ya Wakristo wengi wanakuwa wanaingia mu confusion. Wanakuwa wanaingia mu confusion entre la bénédiction et la prospérité. Ya prospérité ni pare yetu, ni ahadi yetu. Mungu alisema atatubariki utajiri, tutakuwa matajiri, lakini atatufanya matajiri munjia gani? Wakati tunafanya nini? Wakati tunaheshimu neno lake. Hautanambia utaikaa chini kisha Mungu akutajirishe kama utumiki. Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Wakati unapotumika, Mungu atakubariki. Mungu atabariki mke wako, Mungu atabariki mume wako, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Na wakati Mungu anakubariki, ataenda na kuinua, atakufanya tajiri. Mungu, sikia nikwambie, wakati Yesu alipopanda mbinguni, mbingu zilifunguka na mbingu zikafungwa. Hakuna tena manu itatoka mbinguni ishuke kuteremkie mahali ulipo, kama usipofanya kazi, kama usipojidebrie, kama usipotumika, utakufa na njaa. Ndiyo, njia za Mungu ni elfu. Mungu anaweza akakutendea miujiza, lakini katika yale madogo ambao unayoyafanya, Mungu anaweza akakubariki na akakutendea miujiza. Biblia inasema ya kwamba tangu Daudi alivyokuwa mdogo hadi jinsi alivyokomaa, Biblia na Daudi ndio anasema tangia jinsi mwenye haki hakuwahi kuona mwenye haki anafanya nini, anaomba mkate, wala uzao wake kufanya nini, kuomba mkate, wala mwenye haki wake kufanya nini, kuacha. Mungu hawezi kumwacha mwenye haki wake wala kuacha uzao wake kuomba barabarani. Hiyo ni Biblia inasema. Kwa sababu gani? Angalia watu wote wa Biblia walikuwa matajiri, walikuwa na shamba, walikuwa wanalima, walikuwa wanafuga ng'ombe, walikuwa wanafuga mbuzi. Kwa msemeo mwingine, walikuwa wanafanya kazi. Angalia ndani ya Biblia, ikiwa Abrahamu alikuwa tajiri, alikuwa na mang'ombe, alikuwa anafanya kazi, alikuwa na mashamba, alikuwa anafanya kazi. Hautanambia ubakie ndani ya nyumba ukunje mikono bakie hivi hivi. Oh my God, naingia mu vitu vingine. Asante Roho Mtakatifu. Hata tu niseme kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kisha ananiongoza. Hautabakia mikono hivi hivi ungoje useme Mungu atakubariki atafanya. No, no, inabidi kufanya kazi, inabidi kujidebrie, inabidi kuchuuza, inabidi kufanya hivi na hivi, na Mungu atakubariki. Na wakati Mungu anapokubariki, atabariki kazi ya mikono yako, atabariki ghala zako, atabariki na vitu vyako, na Mungu atakufanya uweze kuwa tajiri. Hautakuwa tajiri usipofanya kitu. Utabaki unaombaomba tu. Acha nirudie. Biblia inasema, hiyo ni mazungumzo tutayazungumza siku ingine. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomtemwanye Ayubu, Shetani akasema ni juli umbariki. Mungu akamwambia nono, sio kwa sababu ni juli ni umbariki utajiri. Wakati aliposema hivyo, Mungu akamwambia hivi, ninakupatia, sikia, wende ukaguse vitu vyake vyote. Kama Ayubu alijaribiwa, kama Job alijaribiwa, kama alipita ndani ya matatizo, ni juu Mungu alimupatia permission. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikampata mwenye haki bila Mungu kuruhusu. Narudia tena, hakuna kitu ambacho kinaweza kikampata mwenye haki bila Mungu peke yake kuruhusu na kuachilia hicho kitu kiweze kukugusa.
Kama Ayubu alijaribiwa, ni juu Mungu alimwambia nenda ukaguse mwili wake, ukaguse vitu vyake, lakini Mungu akamwambia roho yake usiiguse, kwa sababu hauna mamlaka juu ya roho yake. Mtu wake wa ndani hakumugusa, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Mungu wetu ni roho, na wanaomwabudu, wanaomtumikia lazima wamtumikie katika roho na kweli. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Mungu akamwambia gusa vitu vyake vyote vya mwili, lakini vitu vya roho, lakini roho yake usiiguse. Kwa sababu gani roho yake usiiguse? Kwa sababu roho ya Ayubu ilikuwa connectée pamoja na Mungu, na ndiyo maana Ayubu aliresiste, kwa sababu roho yake ilikuwa ferme, roho yake ilikuwa pamoja na Mungu, roho yake ilikuwa connectée pamoja na Mungu. Ndiyo maana vitu vyote vinaweza vikaenda. Ndiyo maana Paulo anasema ya kwamba hata kama mtu wetu wa nje anaweza kaharibika, anaweza kachakaa, hatutakata matumaini. Ni kitu gani kinakataa matumaini? Ni roho ndio, ni mtu wa ndani ndio anaanza kukatika kwanza moyo, anavunjika moyo. Kama haujavunjika moyo, lakini yako matumaini, kwa harufu ya maji tutafanya nini? Tutatipuka tena. Ndio maana vitu vyote vilikwenda, ndio maana pesa zilikwenda, ng'ombe zilikwenda, ngamia zilikwenda, watoto wakatoweka, na mke akaja akamwambia umtukane Mungu wako ukufe. Lakini Ayubu kwa sababu alijua ya kwamba mapenzi ama upendo ninaompenda Mungu hausimamii kuvitu. Huyu ambaye aliyenipatia hivi ndiye yeye aliyenipatia, ndiye ameruhusu viende. Sikia nikwambie, baraka za Mungu haziko katika vile ambavyo Mungu anavyokupatia tu. Hapana, baraka za Mungu ziko katika vile hata vile ambavyo Mungu anavyoviondoa karibu yako. Kuna vitu ambavyo Mungu anaweza ruhusu vitoke karibu yako ili uweze kuendelea mbele. Narudia niseme ya kwamba la benediction de Dieu haiko tu kwa vile ambavyo anavyokupatia. Kuko vimoja Mungu anaweza permettre avitoe karibu yako, avitoe munjia yako, avitoe mcouloir yako pour que uweze kuavancer. C'est pour cela inabidi kujua kitu gani ambacho Mungu anachotaka juu ya maisha yako. Kuna muda mwingine tunagangania vitu, kuna muda mwingine tunapigania vitu. Inabidi muda mwingine uviache. Wakati unapolashe unamwambia Mungu, najua ya kwamba nilikomasi na hivi vitu. Ebe, angalia hata Wakristo, unaweza kutana Mkristo mwenye hajui volonté ya Mungu kwake, hata offrande mkanisa anaangalia kama ni ka 1 dollar, ka 5 dollar ndio anatoa, hata un dixième. Hata mko mnanifuata hapa hivi kumalinya hapa, mko mnasema amen, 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 amen. Wakiangalia wangapi wanatoa un dixième, ni calcul ndefu. Mais Bible inatuoblige kutoa un dixième. Bible inatuoblige, ni obligatoire, ni obligation. Bon, tuachane na un dixième. Niko naangalia hawa watu wenyewe wako wanacheka na washakia sana. Ha? Mimi nakuwa nasema Mungu angetuwekea compteur hapa. Eh? Mungu anatia tu compteur hapa juu. Huku kwetu si mnajua kila kitu ni bill, kila kitu bill, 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 bill ya internet, bill ya mai, bill ya trash, bill ya hivi, bill ya hivi, bill zinayala, zinayala. Sasa Mungu angetutilia bill ya pumzi, unapumua.
$1 inaingia de ha. Ungekuwa unalipa bile ngapi per week, one week unalipa bile ya franga ngapi ya kupumua? Ya hata kama Canada wanarudisha tax, mwa ile tax yako unatoa NDZM ya ngapi? Sawa, mimi na wewe tutaendelea inbox. Bwana wabariki sana. Ya, acha tuendelee katika message yetu. Mungu alijua ya kwamba relation ya Ayubu pamoja na yeye haisimamii kuvitu. Watu wa Mungu, hatuingii mu maombi, hatufungi wakati tuko na besoin ya kitu mbele za Mungu. Hapana. Wakati tunapofunga, wakati tunapoomba, tunaomba kwa sababu ya kuameliore relation yetu sisi na Mungu. Na wakati Biblia inasema ya kwamba kuna vitu ambavyo haviwezekani pasipo kuomba na kufunga, na ndiyo maana neema ya Mungu inatutosha. Ayubu ndio maana akaandika hili neno akasema, yako matumaini, yako matumaini, hata kama mtu nakatwa, yako matumaini. Sijakata tamaa hata kama watoto wametoweka, sijakata tamaa hata kama mashamba imeungua. Aliyeniumba, mtetezi, kwa msemeo mwingine, mtetezi wangu bado yuko hai. Mtetezi wangu bado ananitazama. Mtetezi wangu hajaniachilia. Hata kama mwili wangu umejaa uvimbe, hata kama mwili wangu, Biblia inasema ya kwamba ilifikia wakati Ayubu alikuwa anakamata lijiwe na makali juu ya mwili kuwasha, anajikuna, damu na busaa, damu na uchafu na mtoka ndani ya mwili, lakini hakukata tamaa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usikate tamaa, yako matumaini. Wewe ni jambo la maana, wewe ni mtu wa thamani. Mahali popote utakapokwenda, Mungu hatakuachilia. Mahali popote utakapokwenda, Bwana yuko pamoja nawe. Mahali popote utakapokwenda, utu wa kimungu humo ndani mwako. Mahali popote utakapokwenda, uwezo wa Mungu uko ndani mwako. Mahali popote utakapokwenda, Mungu mzima bado anakushikilia mkono. Paulo anasema hatukati matumaini hata kama mtu wetu wa nje anaharibika, lakini mtu wetu wa ndani anaendelea kufanyika upya upya kila siku, upya kila siku. Ukisoma chini pale tumesoma chini 18 inasema ya kwamba kwa sababu hata hatuanga hata nisome 18 inasema hivi, kwa sababu hatuangalii kwa yale ambao tunayoonyeshwa kwa macho, lakini tunaangalia kwa yale ambao tunayoonyeshwa kwa kiroho. Hatuenendi kwa jinsi ya mwili, lakini tunaenenda kwa jinsi ya nini? Kwa jinsi ya roho. Na Biblia inasema ya kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Huyo ni Zaburi ya kwanza. Wala kusimama katika baraza ya watu gani? Ya watu ya wenye mizaa. Huyo mtu atakuwa kama mti ambao uliopandwa kando ya maji. Matumaini ya mti ni mizizi yake. Na mizizi, jana tulisema ya kwamba mizizi yetu ni imani, ni jinsi tunavyomtegemea Bwana. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hii kitabu cha Wakorintho kinatuambia ya kwamba tunafanana kama tutaanguka, lakini bado tunasimama. Wanatutazamia ya kwamba kesho hatutaamka, lakini tunaamka. Wanajaribu kutuangusha, lakini hatuanguki. Wanajaribu kutuponda, lakini hatupondekani.
Wanajaribu kutusema vibaya, lakini maneno yao hayana nguvu juu ya maisha yetu. Kwa sababu gani? Mtu wetu wa ndani anazidi kutufanya upya kila wakati, upya kila wakati. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alipompatia permission, shetani akashindwa. Shetani aligusa watoto, shetani aligusa mali, shetani aligusa kila kitu. Lakini mwisho ninaona Mungu anamuuliza shetani, umefikia wapi na Ayubu? Lakini naona shetani anamjibu Mungu, anamwambia Ayubu kweli ni mwenye haki. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, acha mbingu zikutemwanye, acha mbingu zikushuhudie, acha mbingu ziseme ya kwamba wewe ni mwenye haki, unayestahimili, unayesimama vizuri hata katika majaribu. Simama vizuri. Ayubu alisimama vizuri, na wewe simama vizuri. Tuna Mungu asiyechelewa, tuna Mungu asiyekaa kimya, tuna Mungu asiyesahau ahadi za wanadamu. Mungu atalitembelea neno lake ambalo lililosema na maisha yako. Mungu akatazama, shetani akakwepa, lakini Mungu akambariki tena Ayubu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wewe ndani mwako uko Mungu, una Mungu mzima. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, hili ndio neno letu la leo, tunafungia hapo. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, kumbuka neno ambalo tunasema ya kwamba nous sommes plus que vainqueurs, sisi ni washindaji. Biblia inasema katika kitabu cha Genese chapitre yake 39, Genese chapitre 39, ukianza verset 3, 4, 5 mpaka 6, nisikie nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa na Yosefu, Mungu alikuwa na Joseph. Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Joseph, mahali popote ambapo Joseph ameenda, Mungu alikuwa pamoja naye, hata katika nyumba ya Potiphar. Turudie kidogo ndani ya historia. Mungu alimpatia Joseph ndoto ya kwamba yeye atakuwa mzima, atakuwa mtawala, atakuwa mkuu katika familia yao. Ukiangalia parcours yenye Joseph alipitia ndani, alipita ndani ya majaribu mengi, lakini kitu ambacho kilikuwa ndani ya Yusufu ama ndani ya Joseph hakikupotea. Walimuuzisha, walimdanganyia, lakini Biblia inasema ya kwamba wakati walipomuuzisha Joseph, Joseph akafikia ndani ya mikono ya Potiphar. Ukisoma hizi verse zenyewe nakupatia kuanzia verse 3 mpaka 6, Biblia inasema ya kwamba alipoingia ndani ya nyumba ya Potiphar, nyumba ya Potiphar ikabarikiwa, ng'ombe zikaanza kuzala mapasa. Nafikiri hata kama alikuwa na mapanya, panya zikaongezeka, mashamba yake ikaongezeka juu ya presence ya nani? Juu ya presence ya Joseph. Ukisoma verse yake ya 4, Biblia inasema Yosefu alikuwa na kibali mbele za Mungu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, acha wakati unapotembea utembee na faveur divine juu ya maisha yako. Wakati unapoishi, ishi na faveur divine ndani ya maisha yako. Ishi na upako, ishi na kava ya Mungu. Tembea na mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba Potiphar akatambua ya kwamba Josefu ana Mungu mzima. Acha wapagani, acha marafiki zako, acha waneba wako, wavazee wako munaotumika nao wajue ya kwamba wewe una Mungu mzima. Soma vizuri utaona Biblia inasema ya kwamba Potiphar akaona ya kwamba Yusufu ama Joseph, ukisoma chapitre 3 Biblia inasema ya kwamba bwana wake ambaye ni Potiphar akaona ya kwamba Yosefu ama Joseph ana Mungu mzima juu yake, na wakati alipoona ya kwamba ana Mungu mzima, akampatia responsabilite ya kila kitu ndani ya nyumba yake. Alikuwa na success mpaka mke wake akakuja akamwambia, hapana, Bwana amekupatia responsabilite ya kila kitu. Akasema ndiyo. Akaanza kumtamani. Lakini Joseph, sikia nikwambie watu wa Mungu, kuna kitu ambacho kinachoshinda Wakristo sana. Kitu kinachotushinda sisi Wakristo ni wakati tunafika ndani ya elevation. Wakati tunafika ndani ya elevation, wakati Mungu anakupa utajiri, wakati unajua kupakala makeup na kushika vizuri, wakati unajua kuvala kravate vizuri, wakati unajua kusema Kiingereza vizuri, Francais vizuri, unachonga Kiswahili vizuri, wakati unakuwa unatembea na funguo unaanza ifanya namna hii, wakati unaanza kubadilisha magari na mengine. Watu wengi hapo, ama wakati watu wanafika ndani ya success, watu wengi wanampoteza Mungu, watu wengi wanapoteza imani yao. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba Yosefu alibakia mwaminifu mbele za Mungu. Watu wengi wakati wanatajirika, wakati unasahau mtewe na karanga, unaanza kula, unafungua frigo, unaangalia chakula inajaa, njaa hauna, maziwa nini, unakosa kumtafuta tena Mungu. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, Paulo akaandikia barua kwa Warumi na akasema na kwa Waebrania, ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Ni malaika? Ni njaa? Ni kukosa? Ni shibe? Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Acha niseme hili neno, watu wengi tumefika katika nchi hizi tukaipoteza imani, tunaanza kuichanga imani, tunakuwa na imani ya Afrika na imani ya Ulaya, imani ya Amerika, imani ya Kanada na Australia. Hakuna imani ya hizo nchi. Imani ni moja, imani ya Kristo Yesu, imani ya neno la Mungu. Biblia inasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya taji ambayo ama kitu ama imani ambayo Bwana aliyokupatia. Bwana tusaidie sana. Unakutana mtu asema vile ni vya Mwafrika, vile sikia, wokovu ni wokovu. Wokovu ni wokovu. Dhambi ni dhambi. Kibombobombo cha Etazini na kibombobombo cha Afrika vyote ni vibombobombo tu. Sungura ya Etazini na sungura ya Afrika zote ni sungura. Zambi ni zambi. Najua hapo hamtaniandikia amena. Ya. Wow. Najua hapo hamtakamata makere, hazitapanda tena, hamtafinya tena zile kere za rouge na amina. Biblia inasema Yusufu alikuwa pamoja na Mungu.
Na Biblia inasema vizuri, Potiphar akashuhudia akasema ya kwamba ana Mungu mzima. Mke wake akamtamani, lakini Yosefu akasema ndiyo, hata kama wanipatia responsibility, hata kama ninatawala, hata kama niko ndani ya success. Watu wengi wa Mungu success zinawaangusha. Watu wengi wa Mungu wakati wanakuwa ndani ya elevation wanafanya nini? Wanapungukiwa. Sikia nikwambie, Biblia inasema ya kwamba anayetenda dhambi anapungukiwa na utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie, wakati kiburi kinaingia ndani mwako, utukufu wa Mungu unapungukiwa ndani mwako. Ndio maana watu wengi siku hizi, nazoea kusema hivi, hakuna unyenyekevu wa maskini. Kama maskini hajapondekana bien na neno la Mungu, kila maskini anakuwa kama mnyenyekevu. Kila maskini anakuwa mnyenyekevu. Ribe, Mungu akubariki sana. Kila maskini anakuwa mnyenyekevu, lakini ukitaka kujua unyenyekevu wa mtu na simplicite ya mtu, muangalie sasa kuwa na pesa, njo utajua unyenyekevu wa mtu. Sa leo anashanje, anakamata GMC, kesho anatoka anakamata Bugatti, kesho anashanje anakamata hivi. Hapo ndio utajua unyenyekevu wa mtu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yusufu alijua ya kwamba ndani mwake ana Mungu mzima, hawezi kujichafua. Mtu wa Mungu, usijichafui, baki mwaminifu mbele za Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba una Mungu mzima ndani mwako. Biblia inasema kwa sababu Yusufu aliingia ndani ya nyumba ya Potiphar, nyumba ya Potiphar ikabarikiwa. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie nikimalizia, mahali popote ambapo utakapoingia, neema ya Mungu itakutangulia, na kupitia wewe wengine watabarikiwa, na kupitia wewe wengine watafanyikiwa, na kupitia wewe watu watamwona Mungu mzima ndani mwako. Kupitia wewe watu watashuhudia wokovu wa kweli. Hata kama walimfunga Yosefu, lakini hawakuweza kumnyang'anya kitu ambacho kilichokuwa ndani ya roho yake. Ukisoma Biblia inasema mwisho na mwisho Yusufu alikuwa nani? Alifikia ahadi za Bwana. Kupitia ndani ya matatizo haimaanishi ya kwamba Mungu amekuachilia. Kupitia ndani ya shida haimaanishi ya kwamba Mungu amekutupilia. Kupitia ndani ya matatizo haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Shika sana ulicho nacho. Shika sana wokovu wako. Mpende Mungu wako.
You hate people. I hate people who
Mtumainie Mungu wako. Mtazame Mungu wako. Umshike Bwana Mungu wako, usimwachilie. Nataka nimalizie usiku wa leo nikisema ya kwamba hata kama nje unaonekana ufai, ndani yako una utajiri. Mahali popote utakapofika, Mungu wako ajulikane ya kwamba Mungu wako ni Mungu mzima. Kwa hiyo Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Usimsahau Mungu, usimwachilie Mungu. Mshike sana Mungu wako, shika sana neno la Mungu, endelea kuomba. Nafikiri leo nimesema maneno mengi, lakini Bwana wangu akubariki. Acha tuchukue muda wa kuomba ili tuweze kumalizia. Saa yetu moja kabisa inaenea. Tumeanza na 6h20, acha tumalize, inakuwa 19h20. Bwana awabariki, awatendee mema sana. Acha tuombe Mungu. Jehova mtakatifu, Mungu baba yetu, Tunakubariki kwa huyu muda na saa kama na hii. Neno limekuja nasi tumelisikia. Tunahitaji Roho Mtakatifu utusaidie ili tuweze kufanya nini? Kusimama katika imani na katika kweli. Jehova utuwezeshe. Jehova ututendee mema katika maisha yetu ya kiroho, katika kila wakati utupe kukutegemea na kukutumainia. Tenda kazi pamoja nasi Bwana. Unajua watu wako hawa ambao tuko pamoja nao na wale ambao Bwana saa hizi labda wako makazini. Acha Mungu mwenye rehema na neema uwatazame vema. Unajua hitaji zao, unajua maombi yao, unajua kile ambacho wanachoombea. Kabla wajatamka, Bwana unakijua. Onekana Mungu mzima. Tangia tarehe 1 hadi tarehe ya leo siku ya 18 tuko pamoja. Bwana usiwaachilie kamwe. Ona mahitaji yao, jibu hitaji zao, uwapatie kutembea katika ushindaji, uwapatie wao washindaji kama vile Yusufu alivyoshinda, uwapatie na wao washindaji. Sisi ni washindaji kupitia damu yako Yesu Kristo. Acha wapatie washinde jaribu ambazo ziko mbele zao, washinde mipango yote mibaya ambayo iko juu yao, uwapatie kushinda kila usiku hata mchana. Waongoze, e mfalme wa amani. Sifa na shukurani vikurudilie wewe, kwa sababu utakuwa pamoja nao. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, amen. Asante sana. Bwana awabariki ninyi nyote. Esther, Mungu akubariki sana. Ya Esther, Bwana akubariki sana. Briana, Mungu akubariki. Ariane, Mungu akubariki. Mama Nyota Buloze, Mungu akubariki. Mwachu, Bwana akubariki. Mungu awatendee mema. Muwe na muda mzuri tena. Bwana awabariki ninyi nyote. Antoinette, Bwana akubariki. Adele, Bwana akubariki. Ya Mama Niki, Bwana akubariki sana. Ya Akasa, Bwana akubariki sana. Nyinyi nyote Bwana awabariki na awatendee mema. Ninafurahi kuwaona tena nyinyi nyote. Ya Safi Liongola, Bwana akubariki. Aloka, Bwana akubariki. Justine, Bwana akubariki. Bwana awatendee mema ninyi nyote ambao mko pamoja nasi. Mama Jili ya Mwajuma, Bwana akubariki na Bwana akutendee mema sana. Asante sana kuwa nasi. Ya Mugisha Valeri Ndero, Bwana akubariki. Bwana awabariki ninyi nyote. Faida, Bwana akubariki. Mama Faida Jean, Bwana akubariki. Bwana watendee mema walio mbali na karibu, ninyi nyote Bwana awabariki. Nasema Mungu awatendee mema sana. Tukutanane tena kesho kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.